Destitution.
Katika juhudi za kukomesha ukame na kuimarisha ustawi wa mazingira eneo la Nyatike, kampuni ya Ayiego United Bodaboda Sacco imeanza mpango maalum wa upandaji miti, hii ikiwa ni njia moja ya kuimarisha jamii. Mpango huu ulianza rasmi katika shule tatu ikiwemo Pom, Akal na shule ya msingi ya Pondege. Tayari miche 3,000 ya miti imepandwa huku lengo lao likiwa miche zaidi ya 15,000 ifikapo mwisho wa mwaka wa 2024. Aidha, Okoth ameomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwasaidia katika upanzi huo. Penina Auko, mwanachama wa sako hiyo, ameshukuru mapokezi mazuri kutoka kwa wasimamizi wa shule hiyo.
Of which by now we have covered three of them, Pom, Akala, and Poundeg Primary, of which we've planted 3,000 today. We are here now to request the county government and national government to give us support through giving us tenders so that Nyatike to become green or to regreen Nyatike for a better future.
So far we've planted, just last month we had planted around 300. We are still taking care of them. But this one will be a boost to make the school be a place where outdoor activities that are conducted outside the classrooms can be done in a very conducive environment. And this one can only be done by the trees that we plant around.
I've got learners, they have planted their own trees. We hope we will try and take care of them by watering them. But as we have known that this season there is too little rain, we will try and to protect the seedlings that we have planted today.
Katika taarifa nyingine ya michezo ni kwamba mchujo wa kitaifa wa kusaka kikosi cha riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20.